Haya, karibu sasa tuelekee viwanjani. Rufani ya shirikisho la mpira wa wavu humo nchini wa kuandaa tena mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki za mpira wa wavu wa ufuoni imekubaliwa. Timu ya Kenya haikuelekea nchini Nigeria mwaka jana kwa sababu ya sheria iliyowekwa kuzuia mataifa yaliyoripoti visa vya virusi vya corona.
Rufani ya shirikisho la mpira wa wavu humu nchini ya kuchezwa tena kwa mechi za kufuzu kwa mpira wa wavu wa ufuoni wa michezo ya Olimpiki imekubaliwa baada ya timu ya Kenya kukosa kusafiri kwenda nchini Nigeria kwa mechi hizo kwa sababu ya sheria iliyowekwa ya kuzuia timu za mataifa yaliyoripoti visa vya virusi vya corona.
The women are going to have another chance because last year, because of COVID-19, the games in Nigeria were put off. They went ahead rather without us because us were not allowed to leave the country because of the restrictions. So that's something to really be happy about. And we know that with their standards, they'll almost definitely qualify for the Olympics.
Akiongea na meza ya KBC Michezo, naibu kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Charles Nyaberi alisema wamewasilisha pia rufani ya mechi za wanaume zilizoandaliwa nchini Gambia.
We are also pushing, our president and the federation are pushing for a repeat of the men. We don't want the men's one left behind.
Mechi za akina dada za kufuzu zitaandaliwa nchini Nigeria mwishoni mwa mwezi Machi au mwanzoni mwa mwezi Aprili. Wakati huo huo, Malkia Strikers wanajiandaa kuingia kambini kwa maandalizi ya michezo ya Olimpiki. Michezo hiyo ya Olimpiki itaandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi Julai hadi Agosti 8 jijini Tokyo, Japan.